Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Olkalau, Nyandarua.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. In this video, we're going to discuss about the Olkalau by-elections. You can see Professor Kithure Kindiki anatishia kidogo, anasema hiyo maneno ya Rigathi Gachagua na kutisha William Ruto. Remember, William Ruto met with Rigathi Gachagua at the burial ceremony of the deceased member of parliament of Olkalau. And this is what Gachagua told the president. Have a look.
Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe.
Niseme nisiseme? Ni leo si leo?
Yes, we are going to have a by-election in the Olkalau constituency. UDA will be once again testing Rigathi Gachagua's strength or support in the Mount Kenya region. Hapo nyuma kidogo kulikuwa na by-elections pale Mbeere North, whereby the United Opposition agreed to support the DP candidate of the former Attorney General and former Speaker JB Muturi, na wakapoteza sana Wamuthende versus Kariuki of DP. Rigathi Gachagua alijitetea kidogo akasema my party DCP haikuwa na candidate pale Mbeere. Once again William Ruto ameleta mchezo wa town pale Olkalau and Rigathi Gachagua will be facing William Ruto in July.
Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Olkalau, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you, I will. Mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume na hiyo kifua yake anajipiga.
Fellow Kenyans, William Ruto will once again release Kithure Kindiki and the state machinery to face Honorable Rigathi Gachagua in Nyandarua County, Olkalau constituency. Na jana imekuwa nomination ya chama ya UDA and I can tell you William Ruto has been frustrated. Alitumia pesa mingi sana akaonga watu in the early morning hours because the nomination was going to give a reflection of the by-election come September. Na jana wakaaji wa Olkalau wamesema hawapigi kura kwa nomination za UDA. That's a clear indication that William Ruto is facing some resistance in the Mount Kenya region. Pale Mbeere waliweza kushinda, though walisema ilikuwa forced, waliiba kura, kulikuwa na illegalities, election irregularities and the like. But I can tell you for Olkalau, Rigathi Gachagua must win. Hata Ruto alete kina nani, Rigathi Gachagua must find a way of winning in Olkalau.
Kwanza kabisa, ningependa kuchukua fursa hii kushukuru the National Elections Board ya chama chetu cha DCP kwa kuandaa uchaguzi ambao ni wa usawa, uchaguzi ambao ni ule ambao unaweza kuwa audited na pia kuweka mipangilio ya wapiga kura kupiga kura bila wasiwasi yoyote. Mimi nimekuwa kwa vyama vingi na hii ndio mara ya kwanza naona chama kinaendesha uchaguzi kuliko hata IEBC. Ukiangalia, tulifanya preparations zetu mapema, tukakuwa na pre nominations meeting. Baada ya hiyo tuliweza kutana na all the candidates na officials wao, tukawa train kuhakikisha kwamba wameelewa zile kanuni za kupiga kura, na baadaye tukaweza ku train all the POs and DPOs and clerks pamoja na wale observers. Na ningependa kuwashukuru sana kwa sababu hawa ni watu ambao wameelewa kazi yao. Ukiona vile wamefanya kazi yao leo, kuna utaratibu fulani ambao umekomaa kuliko utaratibu wa vyama vingi hapa Kenya. Jambo la pili, vile vile nimekuja hapa leo kumwakilisha party leader wangu, His Excellency Rigathi Gachagua, ambaye anaamini kwamba chama cha DCP ni chama cha demokrasia. Mnaona sisi ndio chama cha kwanza kufanya uchaguzi wa wazi, uchaguzi ambao uko na watu wengi na uchaguzi ambao tuko na uhakika Unaenda kuwa mwongozo katika eneo mingi hapa Kenya. Jambo la mwisho, ningependa pia kushukuru wakazi wa Olkalau kwamba mlimsikia kiongozi wenyu Rigathi Gachagua jana. Rigathi Gachagua alikuwa amewapatia mwelekeo kwamba msijitokeze muende mupige kura kwa ile nomination ya UDA. Na mimi ningependa kuwa congratulate kwa sababu jana nilisikia yule candidate wa UDA walipata kura 1,000 sijui 100. Sasa kama sasa huyo candidate nasikia angeweza pitisha kura 1,000. Unajua 1,000 ni 1. Sababu wanajua hao pia ni 1 1,000. So angefikisha hata 2. So tunasema tunashukuru kwa niaba ya party leader wetu Rigathi Gachagua, tunasema asante kwa kumsikia, sababu huyo ndio kiongozi wa eneo hii ya mlima, na akipeana mwelekeo mumwamini, kwa sababu yeye ndio anajua nchi vile inakaa. So ningependa kuwashukuru, mmejitokeza kwa wingi. Jana hamkwenda kwa UDA, leo mmekuja kwa wingi kabisa, eh? Na mimi naona hata wamama ambao wako mjamzito wanajitokeza, wale mashosho wetu wanajitokeza, hata wale wamekunywa kitu kidogo bado wamekuja. Eh? So sisi kama chama tungependa kuhimiza watu wote ambao hawajajitokeza na wanatuona katika vyombo vya habari hapa Olkalau, mjitokeze mpige kura. Vituo za habari vituo za kupiga kura zilifunguka at 6 am na zitafungwa at 6 pm. Tutafanya uchaguzi jinsi vile uchaguzi ule general unafanywa, sio sisi si watu wa shortcut. Jambo lingine ambalo ningependa kusema pia ni ile fairness ambayo tumeonyesha na ile procedure ambayo tumetumia. Tuliona chama cha UDA jana kilitumia digital platform, kwamba mtu anakuja na laptop ama iPad anapiga kura hapo kwa iPad. So ukipiga kura inapeperushwa inaenda State House kwanza. Sababu sasa haiko kwa debe, lakini yetu ni kura ambayo unaona ni sanduku iko, unaweka kura yako hapo na mnahesabu vile inahesabika. So ningependa kuambia kwamba walikuwa na wasiwasi, hawangeweza fanya hivyo sababu ndoo yao haingejaa na ingeonekana. Hata ile kura 1,100 walipata pia waliongezea, kwa sababu waliona ni jioni inafika, wakaongezea. So sisi tutafanya kura kwa usawa, hakuna mambo ya kujificha, na matokeo itatoka leo katika tallying center yetu, tumeshapanga mzuri. Na pia kushukuru the Kenya Police Service ambao kwa leo wamefanya kazi mzuri sana, wametuchungia polling stations zetu ambazo mimi nimetembelea, wamechunga hizo polling stations, na katika kila stream wameweka hapo askari wawili wawili. Na ningependa kuchukua fursa hii kuambia Inspector General ni kama umeokoka sasa, mambo imeenda kwenda mzuri. Ile tear gas ulitupiga, tutaanza kuangalia mambo yako mzuri. Sisi tunataka amani, tunahimiza wakazi wa Olkalau muweke amani, musipigane wenyewe kwa wenyewe. Si tufanye amani, na yule ambaye atashinda, sisi kama chama tutamuunga mkono, na wale ambao watashindwa tumekubaliana kwamba washikane na huyu. Tunataka kura ya hapo Olkalau ifundishe huyu Kasongo adabu kabisa, si ndio? Tunataka tuanze kuangalia polepole wale watu 1,100 walipigia UDA, twende tutembelee hao kwa manyumba tuwageuze, si ndio? Twende tuwageuze akili kidogo, kwa sababu walipotea kidogo njia. Tunataka Kasongo asipate kura hata moja hapa, na hii ndio itakuwa mwanzo wa ukombozi wa mlima. Naambiwa hapa ndio Mau Mau walikuwa wanapigana hapa. Sasa nyinyi mnataka kuuza Mau Mau kwa Kasongo nini? Asanteni sana.